Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Huyu ni mke wa marehemu MC Pilipili mapema ya leo alivyowasili jijini Dodoma kwa ajili ya kwenda kumpumzisha marehemu mume wake. Kama ambavyo unaweza kutazama, ameshuka akiwa analia, akiwa hana nguvu, ikionyesha ni kiasi gani ameumizwa na kifo cha aliyekuwa mume wake marehemu MC Pilipili. Mbali na hayo, watu wengi wameizungumzia hii video kwa njia tofauti kabisa. Unajua, kwenye mitandao ya kijamii watu wengi waga wanatafsiri vitu pale ambapo huwa wanaona, na nimesoma comments nyingi sana za watu mara baada ya kutazama hii video. Watu wengi wameonyeshwa kutokupendezwa na mavazi ambayo mke huyu ama aliyekuwa mke huyu wa MC Pilipili aliyoyavaa. Na kiukweli nimesoma kwenye comment 300, unakuta almost 100 au 150 zote zinamsema kuhusiana na mavazi ambayo ameyavaa. Naomba nisome baadhi ya comments ambazo nimepata nafasi ya kuzisoma. Kuna huyu anasema, jamani, mtu kafiwa kavaa jumpsuit, haya, rest in peace. Kilizani kama I don't know watu walitaka avae vipi, lakini inaonyesha mavazi ambayo ameyavaa hayakuwa sawa kulingana na eneo la tukio. Amekuja msibani lakini amevaa jumpsuit. Kila mtu amezungumza la kwake, lakini pia kuna mwingine naye ameenda ameandikwa ameshindwa hadi hata kuvaa dera, you understand? Yani kila mtu ameandika la kwake, ikionyesha kuwa wameonyesha kuchukizwa na mavazi ambayo aliyekuwa mke wa marehemu MC Pilipili ameyavaa, you understand? Lakini pia kuna huyu alienda akacomment akaandika, hiyo nguo aliyovaa mtaisifu sana, ila nguo haifiti kwenye hili tukio, kama suruali mbona kuna mabwanga, akimaanisha kuwa hii nguo ambayo ameivaa, mfano suruali hiyo chini imembana sana. Ilipaswa kwa maoni yake huyu ambaye amecomment hapa, at least angevaa hata bwanga. Sijui unaelewa vizuri. Kuna wengine wamecomment comment ambazo si nzuri. Kuna mtu amecomment anasema analilia nini sasa, you understand? Kwenye mitandao kila mtu anazungumza kwake, lakini mimi nikasema kwa nini nisije hapa tukazungumzia hili ambalo amelizungumza sana kuhusiana na mavazi ambayo ameyavaa. Kwa wewe mtazamo wako, mavazi yake umeyaonaje? Ilikuwa sawa kuvaa hivyo ambavyo amevaa leo kwenye msiba? Hem, tuandikie hapo chini kwenye comment na utuambie. Comment ni nyingi sana. Kuna mtu mmoja amecomment na kuandika kumtetea Mina ni ngumu sana. Sijui unaelewa vizuri. Yaani kila mtu amecomment la kwake. Unajua, na moja ya story kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo watu wamekuwa wakisema kwa kiasi kikubwa, japo wenyewe marehemu MC Pilipili pamoja na Mina ambaye ni mke wake hawajawahi kuisema hadharani. Na kitu hicho ilikuwa ni kwamba wawili hawa wameachana. Yaani story kwenye mitandao ni kwamba Mina pamoja na marehemu MC Pilipili walikuwa wameshaachana, lakini wao hawakuwa wameweka public kwamba sisi tumeachana. Mara kadhaa ulikuwa ukimpigia simu MC Pilipili ama ukimfanyia interview ukimuuliza kuhusiana na ndoa yake, anasema sisi tuko sawa. Na mara nyingi MC Pilipili alikuwa akiishi Dodoma au mishe zake zilikuwa Dodoma. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu yake. Anasema nikirudi Dar es Salaam naenda na mwanamke wangu na mwana na mtoto wangu. The same thing kwa Cute Mina. Lakini kwenye mitandao ya kijamii watu walikuwa wanasema wawili hawa wameachana, na ilikuwa ni siri kubwa sana. Hawakutaka kuweka mambo yao public, na ndio maana baadhi ya watu kwenye comments, kama umesoma kwenye posti nyingi ambazo zimepostiwa video hii, watu wengi kama wanamponda kizani, kama wanasema unalia nini wewe mnafiki. Kila mtu anaongea la kwake kwa sababu wanaamini kuwa MC Pilipili pamoja na Cute Mina walikuwa wameachana muda mrefu sana. Sijui unaelewa vizuri. Sasa mimi nikikupa nafasi wewe ya kuweza kuandika comment yako hapo chini kuhusiana na mavazi ambayo ameyavaa. Unadhani hakuwa sawa kuvaa mavazi hayo? Hii ni PMTV2, mimi ni Tony Kitozi. Mpaka baadaye, bye bye.